Habari mpenzi mtazamaji wa Block24 TV, na kama leo ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata kile kinachopostiwa kutoka katika channel hii. Na leo tunakuletea simulizi juu ya mafirauni wa Misri. Jina Firauni ni jina maarufu sana, na baadhi ya watu wameweza kutumia jina Firauni kuelezea ubaya wa mtu fulani au wa watu fulani, lakini sio hivyo. Firauni sio tusi, bali Firauni ni cheo. Huko nchini Misri wafalme walikuwa wanaitwa mafirauni, kama vile sisi tunavyoita wafalme, kule kwao walikuwa wanawaita mafirauni. Na leo tutaangalia vituko na mambo ya ajabu ambayo walikuwa wakiyafanya mafirauni hao. Na wa kwanza tunakwenda kumwangalia huyu Firauni maarufu sana, na stori zake zimeweza kuandikwa hadi katika vitabu vya dini kutokana na ushindani wake kati ya yeye na Nabii Musa. Na huyu si mwingine, anajulikana kwa jina la Ramsey wa pili. Huyu ndio Firauni maarufu na aliyofanya mambo ya ajabu sana hapa duniani. Yeye starehe yake kubwa ilikuwa ni wanawake. Aliweza kuoa wanawake karibu 9 na wanawake wa pembeni karibu 30. Lakini pamoja na kuwa na idadi kubwa yote hiyo ya wanawake, hakuweza kutosheka. Ramsey wa pili aliweza kumuoa hadi dada yake ili aweze kutuliza nafsi yake. Ramsey wa pili alikuwa anaweza kumchukua mwanamke yoyote yule anayompenda. Hivyo yeye hakujali kwamba huyu ni ndugu, rafiki au nani, kikubwa tu akimpenda basi anaweza kumchukua. Lakini kutokana na hayo mambo machafu alikuwa anayafanya, Nabii Musa aliweza kutumwa katika utawala wake kuweza kumuongoa Firauni. Lakini Firauni alikuwa ni mbishi, na kwa kuthibitisha kuwa yeye ni mbishi kutokana na mafundisho yaliyokuwa yanatolewa na Nabii Musa, yeye aliweza kuwaita watu wake katika uwanja mkubwa na kuwahutubia. Katika hotuba yake alisema kuwa yeye ndiyo Mungu, watu wamwamini yeye, yeye ndiyo Mungu, hakuna Mungu tofauti na yeye. Na kutokana na kutawala kwa muda mrefu, baadhi ya watu waliweza kuamini kuwa huenda akawa kweli ni Mungu na asingeweza kufa. Lakini mambo hayakuwa hivyo. Umri ulipita na alikuwa ni mfalme aliyotawala takribani miaka 96, lakini mwisho wake ulifika. Ramsey wa pili aliweza kufariki. Mwingine alikuwa ni Pepu wa pili. Huyu ni mfalme aliyoitawala Misri akiwa na umri wa miaka 6 tu. Lakini kutokana na akili yake ya utoto alifanya mambo mengi ya ajabu kutokana na akili yake hiyo. Alipofika umri wa kubarehe, yeye starehe yake kubwa ilikuwa ni kuona wasichana wakicheza katika chumba chake cha starehe, tena wakiwa uchi wa nyama. Hakuishia hapo kuwachezesha wasichana hao wakiwa uchi, alikuwa anapendelea sana kufanya mapenzi na wasichana bikra. Hivyo wakati huo wasichana bikra walikuwa dili kama huko nchini Swaziland kwa King Mswati. Wasichana waliweza kutafutwa sehemu mbalimbali ya Misri na kuweza kupelekwa kwa mfalme, na atakayebikiriwa na mfalme huyo basi anapewa zawadi nono sana. Na yeye ndiyo mfalme aliyoweza kubikiri wasichana wengi kuliko wafalme wote walioitawala nchi ya Misri. Mwingine alijulikana kwa jina la Menkaure. Firauni huyu yeye wakati ameingia madarakani, mmoja kati ya watabiri alimwambia kuwa angeitawala Misri kwa miaka 6 tu na angefariki dunia. Maneno hayo yalimwogopesha sana Menkaure na kutafuta njia ya kuweza kuzuia hali hiyo na kuendelea kuishi katika maisha haya ya dunia na atawale kwa muda mrefu zaidi. Yeye alichokiona ni kusimamisha masaa ya dunia ili miaka 6 hiyo isifike. Hivyo basi aliamua kugeuza usiku kuwa mchana na asilale katika maisha yake yote. Hivyo ilivyofika wakati wa usiku, aliingia katika chumba chake na kuwasha taa mbalimbali ili kuweka mwanga mkubwa katika chumba chake, kuondoa giza, akiamini kuwa siku imeganda. Lakini sehemu zingine kiza kiliendelea na siku zilizidi kusogea. Alifanya hivyo akakesha usiku kucha. Alifanya hivyo kwa jumla ya miaka yote 6 aliyotabiriwa kuwa angeweza kufariki. Lakini miaka 6 ilifika na Menkaure hakufariki, hivyo kuamini kuwa ameweza kukishinda kifo. Aliweza kutawala tena miaka 6 zaidi, ndipo alipoweza kufariki. Mwingine aliitwa Antithanethi. Yeye aliweza kuanzisha mji wa watu waliokatwa pua.
Yeye alichukia sana uhalifu na alitaka wahalifu wote Misri waweze kujulikana. Alitaka kila mtu akimwona mhalifu aweze kumtambua, na aliona njia pekee ya kufanya watu waweze kuwatambua wahalifu ni kuwakata pua, na aliweza kuwakata pua na kuwapeleka katika sehemu moja, mji ambao alikuwa ameuandaa na ameujenga kwa kuuzungushia kuta wasiweze kutoka. Watu waliweza kutumikia vifungo vyao katika eneo hilo, katika mji huo wa watu waliokatwa pua, na pale watakapotoka au kumaliza vifungo vyao katika eneo hilo, watakaporudi mtaani, wanakuwa wanajulikana kuwa ni wahalifu na wametoka kutumikia kifungo, hivyo watu kuchukua tahadhari juu ya watu hao. Yaani kama hivi sasa huku kwetu katika magereza makubwa kama vile Ukonga, Segerea, Uyui, watu wote wanaopatikana katika magereza hayo wanakuwa wamekatwa pua. Sijui wangekuwa wanafananaje. Mwingine ni Firauni Theron. Huyu ni maarufu sana stori yake huko Misri kwa kuoga mikojo ya wanawake. Yeye mfalme huyu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la macho. Aliweza kutabiriwa juu ya tatizo lake kuwa suluhisho pekee ni kuoga mikojo ya mwanamke ambaye hamsaliti mume wake. Baada ya kupata taarifa hizo, aliweza kuwachukua wanawake mbalimbali katika nchi ya Misri na waliweza kuleta mikojo yao. Basi akawa anaoga mfalme huyo. Alioga mapipa na mapipa ya mikojo, lakini hakuweza kufanikiwa katika kile kinachomsumbua. Lakini kilichomuumiza zaidi ni kushindwa kuponeshwa na mkojo wa mke wake, kwa kuwa ule ndio mkojo wa kwanza alioanza kuunawa, lakini haukuweza kumponesha. Hivyo kuamini kuwa mke wake alikuwa si mwaminifu, alikuwa anachepuka. Lakini baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, aliweza kufanikiwa kupona katika tatizo lililokuwa linamsumbua na macho yake yalirudi kuona kama zamani. Hivyo aliweza kutoa amri mke wake aweze kuuawa, na akamwoa mwanamke yule ambaye mkojo wake uliweza kumponesha. Mwingine alijulikana kwa jina la Pioli wa pili. Yeye alikuwa ni mfalme ambaye anawalipa wachawi mshahara. Ni jambo la kustajabisha sana, lakini jambo hilo kwa mfalume huyo lilikuwa jepesi sana. Siku moja mfalume huyo alikuwa amelala, aliweza kuoteshwa ndoto kuwa wachawi ni watu muhimu sana katika taifa lake, na wachawi inatakiwa awape kipaumbele ili utawala wake udumu kwa muda mrefu na awaweze kuwashinda maadui zake ambao wanataka kumtoa madarakani. Hivyo aliwaitisha wachawi wote kutoka sehemu mbalimbali nchini Misri na kuambia kuwa sasa anaoingiza katika mfumo rasmi wa serikali na watakuwa wanalipwa mshahara juu ya kazi mbalimbali wanazozifanya. Huyo ndio mfalme wa kwanza duniani kuwalipa mshahara wachawi. Alishirikiana na wachawi hao kwa muda wote wa utawala wake mpaka pale alipofariki. Lakini katika nchi ya Misri, baadhi ya wafalme waliweza kuamini kuwa ipo siku wangeaga dunia. Wao hawakuamini juu ya kuishi milele au kutawala milele katika madaraka yao. Hivyo walianza kufanya mipango ya kujiandalia makazi mazuri huku waendako. Walianza kutengeneza mapiramidi makubwa ambako watazikwa humo. Waliweka kila aina ya mali, vyakula, nguo ili viweze kuwasaidia katika safari ya huko wanapoenda. Wafalme hao waliweza kutumia muda wao wote wa uongozi kujiandalia makazi ya huko waendako. Pale mfalme anapoona kuwa hali yake sio nzuri ya kiafya na kuona kama huenda kifo chake kinakaribia, basi wanaongeza vitu zaidi katika mapiramidi hayo, ikiwemo dawa, chakula pamoja na malazi, ili amsaidie huko anapokwenda. Mwingine alikuwa anaitwa Firauni Goban. Huyu yeye alikuwa ni maarufu sana kwa kupenda paka. Katika utawala wake huo walikuwa wakiabudu mungu paka. Hivyo wakati huo paka alikuwa ni kama kiumbe kitakatifu. Wakati huo paka walipata shavu sana, walionekana wamejazana sana katika maeneo ya ikulu au kasri la mfalme. Paka waliweza kuhudumiwa na kuangaliwa katika uangalifu mkubwa, waliweza kula vyakula vizuri na walizaliana sana katika ikulu ya mfalme huyo. Yeye alikuwa anasikia fahari sana kuwaona paka hao wakiwa wamezagaa katika ikulu yake. Na inasemekana siku moja wakati wamekwenda vitani, baada ya maadui zake kujua udhaifu wake, walikuja uwanja wa kivita na paka wengi sana, na majeshi ya mfalme huyo anapotaka kushambulia, basi wale wapinzani waliweza kuachia paka katika uwanja wa kivita. Hivyo mfalme kuamuru kuwa watu wake wote wakubali kutulia ili wasiweze kuwadhuru paka hao, na waliweza kuchinjwa asilimia kubwa la jeshi hiyo na kufanya kunyang'anywa baadhi ya maeneo ya Misri na maadui zao.
Basi kufikia hapa ndio tunafika mwisho wa makala hii juu ya mafirauni wa Misri na mambo ya ajabu ambayo walikuwa wanayafanya. Basi kama leo ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili wa kwanza kupata mastori mbalimbali.